Mchezo wa Azam Sports Federation Cup, Pan Africa dhidi ya Geita Gold. Timu zote mbili ambazo zinashiriki ligi daraja la kwanza Tanzania bara zinakwenda kuumana katika mchezo huu dhidi ya Geita. Pan anakwenda kuanza na Azizi Kambi, Adam Ndunda, Jangane Mvugalo, Salum Rubao, Hafidh Ismail, Salum Salum, Ayubu Ayubu. Wanakwenda kucheza mfumo wa watu wanne wanne wawili. Anakwenda kupanga na Hemedi Mohamed, lakini kwa upande wa Geita Sebusebu Samson, Sebusebu hatari kweli kweli, Maximilian Tadeo, wao wanakwenda kucheza mfumo wa watu wanne wanne wawili. Kapteni huyo kwa upande wa Geita Martin Kazika, kwa upande wa Pani kijana kwenda kuwakilisha nchi Salvatore Edward Agostino, Dr. kocha huyo wa Geita Gold. Na dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo kati ya Pan dhidi ya Geita Gold, mchezo wa mzunguko wa tatu Azam Sports Federation Cup. Fika vizuri kwa Baraka Jerome, nafasi kwa Geita, kamata kule mlinda mlango Azizi Kambi. Jaribio la kwanza kwenda kufanya Geita, kwa kwenda namna hiyo, jaribu kuparaza na shuti ambayo amekwenda kupiga mpira ule unakwenda kwa mlinda mlango. Haya, Geoffrey anapoteza umiliki kwenda kucheza Salum. Salum ashaweka ndani sasa, nzuri sana ile shuti hapo, karibu kamata mlinda mlango Sebu Sebu Samson Sadiki Gawaza waliachiana. Angalia shuti ambayo alikuwa kupigwa katika D ile, Sebu akautuliza kwanza kuupoza. Shuti ya maana sana, majaribio ya mwanzo mwanzo tu. Anakwenda kuwekwa chini tena, kibendera kiko juu kuashiria foul ipigwa kuelekezwa Pan African. Alikuwa anakwenda namna hiyo ukiangalia, na alikwenda kulala Hafidh Ismail kwenye eneo la hatari. Dikana Isa bado anatambaa kule, Shaban Juma imefika vizuri sana kwa Hamza, inapenyezwa kwenda kuondosha, bado nafasi kwa Pani Kadani, bao la kwanza, bao la kwanza kwa vijana wa Pani, anakwenda kuweka mpira ule pale kambani Alex Alfonso. Dakika 26 inakwenda. Pani walianza namna hiyo, ikawekwa vizuri sana kwa Hamis Punje, lakini ikamkuta Alex Alfonso kamwada mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Angalia alivyoondosha mlinzi Sadiki Gawaza akaenda kubabatiza. Hii inaweza kusema kama ndio assist ambayo imemfanya Alfonso Alex kuandika mpira kuweka kambani. Sebu Sebu Samson hakuwa na la kufanya, kwenda kusali shukuru. Pan African moja anakwenda kuondoshwa huko, bado wanakwenda kuondoka. Jagani Mvugalo, mpira unachezwa bado, wanachukua sasa Baraka Jerome. Sasa hili boko ha unagonga nguzo ya juu, nafasi wanapoteza Geita, kabumbu nyingine imeingia. Yule kijana Ball Boys alikuwa anajua ule mpira ulishatoka ambao ulikuwa umepigwa, ulikuwa unakwenda kwenye lango la Pani, akaurusha kabisa ule mpira wa ridhevu kule. Vijana wa Geita kaamua kumpa mwenzake sasa Maximilian Tadeo, kashaujaza ndani, gonga kichwa kizuri sana kile. Kibu Dennis, mpira unakwenda nje. Bila shaka eneo la tumbo lile letea tabu. Haya, zunguka vizuri sana Salum, ile nzuri sana ile, anapita kwenye lango la Geita Gold, nafasi nyingine kwa Pani, anakandana, anapoteza. Alikuwa uweke tu mpira ule kambani kijana Ayub. Haya, John Elias Budeba, John Munda zinapigwa kweli kweli. Haya, nafasi kwa Baraka Jerome, jaribio zuri wanafanya Geita Gold, mpira unatoka nje sentimita chache kwenye mwamba ule wa pembeni. Angalia Kibu Dennis alikwenda kumwekea Baraka Jerome akakunjuka, mpira ukaenda nje.
Zikiongezwa kufidia muda ambao umepotea. Anapita vizuri, nafasi pengine kwa Pan, anakamata mlinda mlango Sebu Sebu Samson. Kwa anapita kimaskhara maskhara, alikuwa anakwenda namna hiyo. Shaban Juma, cross ya chini ile, kama ingepita ilikuwa inamkuta Hamis Punje. Haya, kwenda kurusha Adam Dunda, Alphonse Mzanganga, nafasi kwa Pan. Pan Africa anapoteza nafasi hiyo. Adam Dunda, cross nzuri sana ile, anakwenda kucheza shuti kwenda juu. Hamis Punje. Mabadiliko wanakwenda kufanya Geita Gold, Dennis Kibu akiwa anakwenda nje, ama Kibu Dennis na Jonathan Dominic akiwa anaingia. Alikuwa na mambo mengi haya, wanakwenda kuwahi sasa kule Julius Ebudeba, mpira unatolewa nje, kona kuelekezwa Pan African. Shaka kona ndani nzuri sana, cheza mlinda mlango anaondosha, bado mpira katika miguu ya wachezaji wa Geita, yuko chini. Haya, chonga sasa kona kwenye lango la Pan, kwenda kwa kichwa, mpira unakwenda nje, mpira unakwenda nje. Gawaza imepita, unaondosha na Hafiz Ismail. Baraka Jerome kaiweka pembeni, imefika kwa Maximilian Tadeo, kainyanyua sasa, nafasi kwa Geita, kamata mlinda mlango Aziz Kambi. Hii sasa walisogea na walikaribia kupata bao vijana wa Geita. Maximilian Tadeo cross yake na gongo na George, na mabadiliko anakwenda kufanya Pan Africa akiwa anatoka ama anakwenda nje, kijana Adam Dunda mlinzi wa kulia akiwa anaingia jezi hiyo nambari 4. Shaka kona ndani kwa kichwa, mpira unakwenda nje, kwenda kuingia Agostino Thomas amekwenda kuchukua nafasi ya Adam Dunda. Tutoke sawa, Agostino Thomas. Hamis anapita, kashaweka vizuri sana kwa Shaban Juma, nafasi kwa Pan Africa nyingine hiyo. Mwamuzi anasema ilikuwa nafasi nzuri sana kwa Pan kuandika bao la pili. Shaban Juma alitoa pasi nzuri sana ile kwa Punje. Tafsiri yake ni kama alikwenda kumnyang'anya mpira ule kwenye mikono ya mlinda mlango. Haya, ya nne ama mzunguko wa nne inawekwa ndani kwa Hamis Punje, bado nao Pan unaweka ndani, kamata mlinda mlango na punch, bado anarudi, anawekwa chini, mwamuzi anafunika. Ya nne ama mzunguko wa nne inawekwa ndani kwa Hamis Punje, bado nao Pan unaweka ndani, kamata mlinda mlango na punch, bado anarudi, anawekwa chini, mwamuzi anafunika, anasema ni mkwaju penalty kuelekeza ama kuelekezwa kwenye lango la Geita Gold wa Salvatore Edward Agostino. Alikuwa anakwenda namna hiyo, ikawekwa ile mpira kwa Babatiza, cheza mlinda mlango Sebu Sebu Samson, ukaondoshwa kwenda mbali, akawekwa chini. Mfungaji wa bao la kwanza Alex Alfonso. Ayubu anaambia twende, mlinda mlango yuko sawa sawa. Sebu Sebu Samson. Pan African nafasi nyingine kupata bao la pili. Ayub anaweka ndani bao la pili kwa Pani. Mcheza kwa utuzo Pani anakwenda kuandika bao la pili. Ayub alikwenda kumtesa mlinda mlango huyu Sebu Sebu Samson, alijaribu kufuata ule mpira tena kidogo tu. Kiingia jezi nambari 13 Baraka Jerome amekwenda nje. Sawa hapa kikilewa anawekwa chini.
Kwenda kupiga free kick Geita funika. Haya, shabiki kosa unaondoshwa, mpira unakwenda nje kule. Sasa Agostino Thomas wanao Geita kwenda kujaribu shuti ya mbali, mpira unakwenda nje. Bado wanahitaji kupambana sana Geita Gold kurejesha haya mabao mawili. Mabadiliko yanakwenda kufanyika kwa upande wa Pani, anakwenda Hamis Punje kwenda nje. Hamis Punje nafasi yake ikichukuliwa na Ali Kiheka. Ali Kiheka. Frank Kilewa, George Mpole, George Mpole anataka kupiga mwenyewe, kapiga mpira umekwenda nje. Mwamuzi anasema ni corner kick. Anaambiwa ni corner kick. Wanakwenda kuchonga kona Geita. Ameshanyanyuliwa kwenye lango la Pani kwenda kuondoshwa, wanaondoshwa. Shaka kona nzuri sana, gonga kichwa, nafasi wanaka poteza ile nafasi Geita. La haula, George Mpole ulimkuta ule mpira akiwa free header, piga kichwa kimekwenda juu ya lango. Haya tena Frank imepita vizuri sana. Haya, nafasi pengine kwa Geita, wanaka ndani. Geita napoteza tena nafasi, alikuwa anakwenda vizuri tu ule mpira, akawa anamwangalia akapunguza mtu mmoja, piga shuti na kwenda kuchukuliwa na mlinda mlango ni George Mpole. Poteza nafasi nyingine kwa upande wa Geita. Mtihani kweli kweli, cheza kule Maximilian Tadeo. Tadeo imepita sasa nzuri sana ile Budeba. Safu nyingine anafanya Aziz Kambi, goalkeeper wa Pan African. Miongoni mwa majaribio ya maana sana wanakwenda kufanya Geita. John Elias Budeba, shuti ile imepita pembeni tu kufuatia kuchezwa na Aziz Kambi. Ondosha kwenye hatari Salum Manyasa. Geoffrey imepita kwa Budeba, kavisha mtu kikoi Budeba! Miongoni mwa magoli mazuri sana anafungwa na Geita Gold. John Elias Budeba anauweka mpira kambani. Sasa benchi hili limeamka, lakini Salvatore Eduardo Agostino yeye ameweka mkono shavuni. Kocha huyu wa Geita funga goli moja maridadi sana mara baada ya zile kosa kosa nyingi. Ilitolewa pasi ndefu namna hiyo, akacontrol vizuri, akaingia kwenye 18, akavishwa kikoi Hamisi Nganga, ikawekwa kambani. Kikoi kizuri kweli kweli hichi. Dakika 82 wanapata bao la kwanza Geita. Utulivu namna hii ndio ambao mara nyingi unahitajika kwa washambuliaji kutumia nafasi ambazo zinapatikana katika mchezo, inakuwa ni faida kubwa sana. Manyasa ameshaikwa ndani kwenda kucheza vizuri na gongwa kichwa, hakuna mtu, anaambiwa kwenda kuchezewa ndivyo sivyo. Free kick ipigwe kuelekezwa lango la Pani, ndio anakwenda kupiga hiyo direct free kick. Kapiga ndefu moja kwa moja, unakamata mlinda mlango unamtoka, kamata tena Aziz Kambi. Alipiga vizuri sana Martin Kazila. Vijana wa Kariakoo Pan Africa. Gawaza ishapita kwa Budeba, imefika vizuri sana, anaanguka, kateleza mwenyewe. Tadeo. Dakika 3 zikiongezwa kufidia muda ambao umepotea. Dakika hizi za jasho na damu, akataa Hafiz Ismail. Haya tena, hii inaweza kuwa boko hii, anaingia katika lango, nafasi Mbuzi anasemaje? Sema hiyo ni kona. Kwenda kucheza vizuri sana Salum, kweli kijana Budeba. Nafasi wanapoteza nyingine, Budeba unaondoshwa. Hizi dakika hizi haya, angalia kona hiyo imepita na kamata mlinda mlango Azizi. Zile dakika 5 imebakia moja sasa na sekunde zake. Shapigwa ile free kick wana kucheza. Na dakika 90 za mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup katika dimba la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam zinamalizika namna hiyo. Geita Gold wakiondoshwa kwa kufungwa mabao 2-1 na Pan ya hapa jijini Dar es Salaam. Mzunguko wa tatu, Pani wakifaidika na hatua inayofuata huku Geita ikiwa ni safari ya bye bye kwa msimu wa 2019 na 20 michuano ya Azam Sports katika dimba hili la Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Dakika 90 zilikuwa za jasho na damu kwa pande zote mbili. Ilikuwa ni kazi kweli kweli kupatikana nani anayekwenda kusonga mbele katika mashindano haya na nani anaondoshwa katika kitimu hiki cha mzunguko wa tatu wa Azam Sport Federation Cup. Mwenzangu yuko pale chini Masudi Lihenye kuweza kupata mahojiano.
Kocha wa kipindi cha pili kuzungumza nao namna gani ambavyo wamezitazama dakika 90 hizi, huku Geita wakiwa wamepoteza mchezo huu kwa magoli 2-1. Kocha Edward, unapoteza mchezo huu wa knockout dhidi ya Pan Africans, lakini timu yako katika vipindi vyote viwili ilionekana ina relax sana, haitaki kutafuta matokeo. Nini ilikuwa plani yenu katika mchezo huu wa leo?
Kitu kikubwa malengo yetu ilikuwa ni kushinda, lakini mbali ya yote tumeweza baada ya mechi kuisha tumepoteza goli 2-0, lakini sio mbaya. Inabidi tujipange katika ligi, katika sababu kwa FA ni mtoano, sababu kutoa kwa hiyo tujipange katika ligi ndio kitu kikubwa.
Mlionekana kama mmewadharau wapinzani wenu katika mchezo wa leo, kwa sababu wachezaji walionekana kucheza total football na sio mchezo wa kutafuta matokeo.
Sio kwamba tumewadharau, ukizingatia kwanza pale ni timu kubwa, japokuwa watu wengi hawafikiri pale ni timu kubwa, ni timu kongwe inafahamika, sio kwamba kwa dharau. Na katika mchezo wa mpira dharau haitakiwi kabisa. Kwa hiyo sio kwamba tumesema tumedharau, imetokea tu basi baada ya game kuisha tumepigwa goli 2.
Ulionekana wewe mwenyewe katika kipindi cha pili umekata tamaa na zile hamasa za kocha kusimama kuelekeza wachezaji zilikuwa hazipo kabisa, na katika set piece ambazo mlipata mlionekana uonyeshi nini inatokea tufanye, na haswa katika dakika hizi za majeruhi.
Kitu kikubwa unapowapa ujumbe wachezaji sio lazima usimame. Watu kwa kwenye benchi muhimu ujumbe umefika au vipi, lakini unatakiwa ujumbe unafika kwa aina gani, sio lazima kusimama. Na sio kusimama, unaweza mtu mwingine akasimama, unaweza ukasimama na hujafikisha ujumbe wote. Na kitu muhimu kwamba salamu unazofikisha hizi zimefika au hazijafika, lakini mbali yote tumeshapoteza. Nashukuru kwa hilo, asante.
Kocha huyo wa Geita Gold akizungumza nami, naungana na kocha wa Pan African. Hongera kwa matokeo ya leo, mkipata matokeo haya kwenye mzunguko wa tatu wa kombe la shirikisho dhidi ya Geita Gold kwa magoli 2-1. Nini hasa ambacho mlikitengeneza na kimewafanya mkapata matokeo katika mchezo huu?
Kwanza tunashukuru kwa kumaliza salama. Ukweli ni kwamba wapinzani wetu walikuwa wazuri kwa dakika zote 90. Kwa hiyo ni kwamba mimi nadhani ubahati ilikuwa kwa upande wetu, ni kwamba tunamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametupa. Kwa hiyo unaweza kuwa unacheza sana lakini kadara ya Mungu haiko upande wako. Kwa hiyo ni kwamba labda niwape sifa wapinzani wangu kwamba siku ilikuwa upande wetu. Kwa hiyo wakubali matokeo ni aina tatu, kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Kwa hiyo ni kwamba nakubali kabisa wao walikuwa wazuri zaidi yetu. Kwa hiyo ni kwamba tumejifunza kitu kutoka kwao. Kwa hiyo ni kwamba tutakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo ni kwamba wapinzani ni wazuri zaidi yetu.
Umekubali hapa wapinzani ni wazuri zaidi yetu, lakini mpinzani au mchezo mzuri au timu bora ni ile ambayo inapata matokeo chanya. Na ukimuuliza mtu baada ya dakika 90 kukamilika kati ya Geita na Pan Africans, nani timu bora katika mchezo wa leo? Ni timu ambayo imefunga magoli na imeenda katika hatua inayofuata. Sasa mmepata nafasi ya kwenda hatua inayofuata. Msimu uliopita ilikuwa hivi hivi, mlishinda magoli 3 dhidi ya Mwadui na mwisho wa siku mbeleni hamkufanya vizuri. Kwa msimu huu nini hasa ambacho mmeenda kutengeneza na muweze kutetea kile ambacho mweze mkafanya vizuri tofauti na mlivyofanya msimu uliopita?
Mpira ni magoli, hilo sikatai, lakini ni kwamba unaweza kuwa umeshinda lakini wewe mwalimu uridhishwi na timu yako. Ndio maana nikawasifu wale ni kwamba walikuwa wazuri zaidi yetu. Kwa hiyo ni kwamba sisi ni zaidi yetu walikuwa wazuri. Kwa hiyo ni kwamba Mimi ni kwamba nimepata matokeo, mpira ni ushindi, nakubali, na pointi imetusaidia. Kwanza inanisaidia mimi kunijenga kwa sababu tumetoka katika matokeo ambayo sio mazuri sana. Tumepata draw mechi za nyuma, tumefanya vibaya katika ligi. Kwa hiyo ni kwamba kadri tunapopata matokeo ni kwamba tunacheza mpira ili tupate matokeo, sio kama ile tactical kwamba mimi ninahitaji. Tunacheza mpira kwamba tupate matokeo ili tukae vizuri. Ndio kitu ambacho tulichokipata leo ambacho kitatusaidia katika confidence yetu ya kupata matokeo zaidi. Lakini wapinzani wazuri zaidi.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Mtazamo wa makocha wa timu zote mbili baada ya dakika 90 kukamilika, na rejea kwake Idi Salum Kidedea kuhitimisha matangazo haya kwa siku ya leo.
Asante sana Masudi Lihenye, nimekupata vya kutosha kutoka hapo chini. Kocha Hemed Mohamed anasema kadara ya Mungu haikuwa kwa upande wa Geita Gold, na wao ndio wamesonga mbele katika michuano ya Azam Sports Federation Cup kwa mchezo wa leo, na takwimu zinaonyesha magoli ni 2 kwa Pani, 1 kwa Geita Gold, mashuti ambayo amelenga lango 7 kwa Pan African, 11 kwa Geita, mashuti ambayo yakulenga lango 6 kwa Pani, 13 kwa Geita, kona 2 kwa Pani, 10 kwa Geita Gold. Foul ambazo zimechezwa kwa Pani 15 kwa Geita 14, offside ni 2 kwa Pani, 8 kwa Geita, kadi za njano Geita hakuna, Pani 1, red card ama kadi nyekundu hakuna. Wamiliki wa kabumbu 44 kwa Pan Africans, 56 kwa Geita Gold. Takwimu za dakika zote 90 full time, Pan Africans 2 Geita Gold 1. Mimi ni Salum Kidedea nakwambia bye bye kwa sasa.